Renatus Pamba. Niko na amani sana leo. Nimefurahi sana leo. Maamuzi niliyoyafanya jana, sikujua kumbe mke wangu nilikuwa namkwaza wakati niko Chadema. Nilikuwa namkwaza, sikujua. Lakini alianza kuambia watoto pale nyumbani. Janet ulifanya jambo baya sana pale nyumbani kwangu. Alianza kuambia watoto kwamba mimi nilikuwa ACT ila baba yenu alikuwa ananibania tu. Leo nikamwambia kama ulikuwa ACT basi unaenda kuchukua kadi ACT. Asante sana. Asante sana. Kumbe na yeye alikuwa na haki zake moyoni mwake. Mimi nilikuwa nazificha haki ambazo mimi nilizipigia kelele jana wakati natoka Chadema. Siku zote hupenda haki na sipendi haki ya mtu iporwe. Nikiona tunafanyiwa vinginevyo sisi vyama vya upinzani na chama tawala, huwa ninaumia sana kwa sababu tunapenda haki. Sasa tunavyoidai haki ndani, tukaona haki nje, tunaidai haki nje, ndani pia haki inakosekana. Kwa hiyo inabidi utafute haki. Tuna vyama vingi vya siasa, lakini ACT Wazalendo neno lenyewe tu linalomaanisha uzalendo. Ukiwa mzalendo lazima utalinda haki za watu wengine, si ndivyo? Kwa hiyo moyo wangu na wenzangu tukatafakari, tukasema acha sisi tukaongeze nguvu ACT Wazalendo ili twende tukasimame. Tunaposema tunadai haki kwa watu wengine, tumaanishe haki hizo kuziishi kwenye mioyo yetu. Ndicho pekee ambacho kimetufanya tuje ACT Wazalendo. Sisi tumekuja kuwa wanachama na tunafurahi mmetupokea viongozi, mtatupa utaratibu wa chama, tutakuwa watiifu kweli kwenye chama, kwa sababu utii ni imani. Utii ni imani. Kwa hiyo tutakavyokuwa watiifu ndio itakuwa imani yetu, ndio utakuwa uzalendo wetu, kutii. Lakini jimbo la Ubungo tutaenda kujenga chama kama tulivyokijenga Chadema. Tumekijenga Chadema Ubungo kwa mikono yetu, kwa nguvu zetu, kwa jasho letu, kwa miguu yetu, tukiamini tuko pamoja na wenzetu, tukiamini tuna ile ndoto yetu kubwa ya ukombozi wa taifa hili. Lakini sitaki kusema huko, mwenye macho haambiwi tazama. Nilikuwa nikiamini sana wenzetu walivyokuwa wakiondoka, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku. Moja ya mambo yalikuwa yananiumiza ni hayo. Nikaa najiuliza kwa nini wanaondoka. Kabla ya kutafakari nikauliza, labda na mimi nikiondoka nitaambiwa nimenunuliwa na CCM, au na mimi nikiondoka nitaambiwa ni kibaraka wa watu fulani. Nikasema hapana, nitaenda kusema ukweli. Nimesema ukweli jana. Mwasikia baadhi ya viongozi nilikotoka wanajibu kwenye maredio. Ulimi wa kweli siku zote huwa ni wa kweli, na ulimi wa uongo siku zote huwa wa uongo. Tuko kwenye dhama za siasa za sasa hivi, watu wengi wanahitaji kiongozi mwenye ulimi thabiti, ulimi wa ukweli. Watu wanajua kipi cha ukweli na kipi cha uongo. Leo hii tukianza kuwekeana ndimi za uongo, tunaifanya siasa iwe ni mchezo mchafu. Tunaifanya siasa isikubalike mbele ya jamii kwa sababu wanasiasa tunapuuzwa. Maneno ya wanasiasa haya. Mimi sipendi sana kuwa sehemu ya hayo maneno, hayo maneno yanayosemwa na watu. Ninapenda sana kuwa mkweli na nitasimama katika ukweli. Kuna maneno ya Mwalimu Nyerere alisema, ili taifa liendelee linahitaji siasa safi, si ndivyo? Siasa safi ndio imani yangu mimi. Ulimi wangu, kile kinachotoka huwaga nakisimamia. Wakati niko Chadema tulikuwa wengi, wenzangu wengine walinikimbia, rafiki yangu wa karibu sana aliondoka, Janet Lite.
Sana. Aliniambia twende wote, nikamwambia bado imani yangu iko huko. Nikamwambia nenda. Namshukuru Janeti, kumbe ningemsikilizaga mapema tungekuwa tumeshaiharibu Chadema kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunakwenda kuwa wanachama Ubungo. Kama tulivyoijenga Chadema, tutaijenga ACT Wazalendo. Hatutapigana na mtu, hatutamtukana mtu, hatutagombana na mtu yoyote. Sababu sisi uzalendo maana yake ni unyenyekevu, sivyo? Tutanyenyekea kwa kila mmoja, tutanadi sera zetu, sera za chama chetu, ili tuweze kufika ile ndoto kubwa ambayo kila mmoja anahitaji. Kwa leo naomba nisiseme sana. Mara nyingi husema, nadhani nimesema leo, sidhani kama nitasemaga tena. Mara alikuwa amenitafuta mara nyingi ananiambia Pamba sema. Nikamwambia huwa sisemi sana. Mimi na huwa napenda kwenda kazini afu kazi ionekane imetendeka kazi. Ninawaomba msichoke kutupokea. Wanakuja. Kesho nimeambiwa mna tukio kubwa, tutakuwepo. Kesho kutwa naomba mtupe nafasi. Kesho kutwa naomba mtupe nafasi. Msichoke Kutupokea.
kutupokea.
Sisi tunakuja. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.